Unaambiwa taarifa kutoka ukumbi wa Mlimani City zinadai kuwa Tundu Lissu na John Heche wanaongoza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa ambao unaendelea. Katika mchakato huu ambapo kwa sasa zoezi la kuhesabu kura linaendelea, taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika ndani ya chumba cha kuhesabia kura, hao ni ukurasa wa Jambo, zinadai kuwa Lissu amepata kura zaidi ya 500 sawa na asilimia 51, wakati kwa upande wa Heche naye akipata kura zaidi ya 500 ambazo ni sawa na asilimia 57 ya kura zote. Tundu Lissu anayegombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa taarifa hizo anaweza kumshinda mshindani wake wa karibu Freeman Mbowe, wakati Heche aliyewania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara anaweza kumshinda mshindani wake wa karibu Hezekia Wenje katika uchaguzi huo. Hizi ni taarifa ambazo nimekusomea kutoka kwa Jambo TV, lakini pia hizi taarifa pia nimekusomea kutoka kwa mwanahabari mahili kutokea Star TV Alois Nyanda, ambaye pia na yeye ameposti picha ya Tundu Lissu pamoja na John Heche wakiwa wameshikana mabega. Ameandika, duru zinasema ni kwamba Mheshimiwa Lissu amepata asilimia 51 ya kura zilizopigwa dhidi ya 49 ya Mbowe, na kwamba Mheshimiwa Heche amepata asilimia 57 kwa kura zilizopigwa. Tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa mwenyekiti wa uchaguzi. Mmoja kati ya wadau pale kwa Alois Nyanda ameandika, kwa hiyo Odero hajapata kura hata moja, wajumbe wameamua kumfanya vibaya Mbowe. Mtu mwingine ameandika, hiyo taarifa ya Bobu Wangwe aliyokupa una uhakika nayo, asija akakuingiza chaka. Mtu mwingine ameandika, mpango wa Mungu umetimia. Mtu mwingine ameandika, wapewe tu hongera. Nikienda pale Jambo, comment nyingi sana za wadau pia wanafurahia kwa kile kitu ambacho kimetokea. Moja kati ya wadau ameandika, meza inaweza pinduka hiyo. Mtu mwingine ameandika, ikawe heri kwao na kwa maslahi ya chama. So hizo ndizo baadhi ya comment, watu wengi wakionekana kufurahia. Na sasa hivi uchaguzi kimsingi kuna sehemu unarudiwa, hasa kwa upande wa Zanzibar pale kuna kitu hakijaenda sawa. Nini maoni yako kufuatia hizi za ndani kabisa za chini chini? Hii ni VOT Media, tumechangamka.